Asante sana Baba Askofu. Tunamwomba mwenyekiti wa Jumuiya ya Mabohora Tanzania aje atupatie sala. Karibu sana baba.
Bismillahirrahmanirrahim. Tuanze kwa kumsalia Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa barik wasallim. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani tukufu amesema, wa iza maristo fa huwa yashfi, ni Mungu tu anayeponya mtu, na yeye amesema kwenye Qur'ani tukufu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwenye sura aya ya sura Shuara aya ya 80 ni hadithi ya Ibrahim Nabii kwamba mimi ukiumwa na mimi nitakuponya, kwa imani kwenye Mwenyezi Mungu ambayo ni kubwa sana. Ee Mwenyezi Mungu, tunaomba utupe nguvu ya unyenyekevu, kuinama mbele yako, kuwa na imani kwamba wewe ndiye utatuponya na wewe ndiye utatuokoa. Na tunamwombea rais wetu ambao ameweka imani kubwa juu ya Mungu kwamba kweli itakuwa mfano na Mungu atatuepusha na mambo haya. Mwenyezi Mungu, utupe moyo wa kuwa karimu na wenzetu na ndugu zetu. Hiyo ni time, muda wa kuwa kusaidiana na Watanzania wenzetu. Ukiona umemkosea mtu, leo nenda ukasameheane. Mungu anapenda upendo zaidi, upendo utakavyokuwa kwenye maisha yetu, Mungu atatuepusha. Ee Mwenyezi Mungu, turidhike na amri yako. Kuna ndugu zetu tutaathirika, kuna ndugu zetu tutawapoteza, lakini tuombe kwa Mwenyezi Mungu, tumshukuru kwamba ile ndiyo kwa amri yake. Ee Mwenyezi Mungu, utupe busara ya kufuata maelekezo ya viongozi wetu wa dini, utupe busara kufuata maelekezo ya serikali yetu, utupe busara kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya ambao wanatuongoza vizuri kwa jinsi ya kuepusha hii ugonjwa. Tuwe makini kufuata maelekezo yake. Ee Mwenyezi Mungu, utusaidie. Ee Mwenyezi Mungu, utupe shauku. Kama Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema, tupe shauku kupambana na vita hii. Ni kweli ni vita, na kama mtu amekifikiria mbaya, ni kweli ni vita. Mungu atusaidie kupambana na hiyo vita. Ee Mwenyezi Mungu, tunaomba kwamba unatuangalia na tuna imani utatuepusha na tutakuwa na amani, amani, amani. Ee Mwenyezi Mungu, utujalie uhai na utuepushe na hii janga la